Ndarume Simon ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Magu na mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mwanza. Tupo hapa kwenye ziara ya ALAT mkoa wa Mwanza kwenye halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Kimsingi tumetembelea miradi minne na huu mradi wa hospitali ya wilaya ni mradi wetu wa mwisho. Tunaipongeza halmashauri kwanza kwa miradi yote tuliyoipitia, ila ambayo inatokana na fedha ya mapato ya ndani. Tumepita tumeona miradi mitatu yote imetengewa fedha kutoka mapato ya ndani na miradi ile imesimamiwa vizuri sana. Yaani tunaona kabisa ile thamani ya fedha iliyowekezwa kwenye mradi na uhalisia wa miundombinu iliyojengwa pale. Kwa hiyo tunawapongeza sana halmashauri, na kwa kweli kama ALAT mkoa tumeona tunalo la kujifunza kutoka halmashauri hii ya Kwimba. Yaani tunaona usimamizi mzuri wa mradi, lakini pia mpaka imefika mahali wanasave mpaka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi umekamilika na fedha wamesave. Kwa kweli wako vizuri. Lakini pia kwenye mradi huu wa hospitali ya wilaya tumeona kazi kubwa imefanyika. Ukiangalia fedha iliyoletwa bilioni 4 point na bilioni 4 na sehemu kwa majengo yaliyopo na miundombinu pamoja na vifaa tiba vilivyopo, unaona kabisa kwamba hapa fedha imetumika kwa usahihi. Tumepitia miundombinu yote, tumeiona katika ukamilifu wake, lakini tunazidi kuwapongeza halmashauri, wamesimama vizuri kupitia idara zote. Baraza la madiwani wameungana, mheshimiwa mbunge wameungana, mkurugenzi na CMT yake wako vizuri. Yaani kwa kweli tunawapongeza. Mradi huu ni mkubwa na tulitegemea kwamba tukutane na mambo ya ubadhirifu na kona zingine ambazo zinge uletea picha mbaya mradi huu, lakini tunaona namna ambavyo wameusimamia vizuri, na kwa kweli tunaendelea kumsihi na kumuomba Mheshimiwa Rais aendelee kushusha fedha kwenye halmashauri zetu hasa hizi za mkoa wa Mwanza, kwa sababu tunaona usimamizi sasa umekuwa ni mkubwa wa uadilifu na weredi mkubwa kama ambavyo tumeona kwenye halmashauri hii ya Kwimba. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kutafuta fedha huku na huku, azishushe, na sisi tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia, tunasimamia, tunachunguza ili kuhakikisha kwamba tunaminya ile mianya ya ubadhirifu, lakini pia tunahakikisha kwamba miradi inakamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi kama ambavyo hospitali hii imeanza kutoa huduma kwa wananchi. Asante sana.
Namna ambavyo wameweza kufikia hatua ya mwisho katika ukamilishaji wa hospitali hii, wanaenda kufungua ikiwa imekamilika 100% hadi ventilators na vitanda standard kabisa vikiwa vimewekwa. Mbali ya hivi tumepata pia nafasi ya kuzungukia katika miradi ya shule. Shule ambazo zimefanywa ilikuwa ni shule ya kipindi kirefu, imeenda kujengwa madarasa mapya. Haya yote tunaona ni matokeo ya ukusanyaji mzuri wa rasilimali fedha ambazo zinapatikana katika halmashauri, lakini kwenda kuweza kusimamiwa kwa kiwango kikubwa. Nipongeze mwenyekiti wa halmashauri, lakini nipongeze mkurugenzi na timu yao nzima ya baraza la madiwani kuona umuhimu wa miradi hii kwenda kukamilika na thamani ya fedha ikaonekane sambamba na fedha hizo ambazo zimepelekwa. Tunashukuru sana.
Kila kitu kipo na wanafanya upasuaji mkubwa kwenye hospitali hii ya wilaya. Kwa hiyo na imani nitoe rai kwa wananchi wa Kwimba kuja kwenye hospitali hii ya wilaya, kuacha kwenda kwenye hospitali ndogo ndogo. Kwa hiyo waje hapa watibiwe, kwa sababu ndio hospitali yao kuu ambao waliotengenezewa, na pia Mheshimiwa Rais ameletewa fedha kwa wakati mwafaka sana Kwimba.
Naitwa Teresa Jackson Lusangija, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Kwimba. Binafsi kwanza ninampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu kwa kuiona Kwimba. Yaani ninaweza nikasema tangu mimi nizaliwe kwa mara ya kwanza nimeanza kuona rais huyu aliyepo kwenye uongozi sasa hivi akijali Kwimba kwa namna ya kutisha na kushangaza sana kwa umri huu nilionao, kwa sababu miradi aliyotupa ni mingi, hususan kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta zingine.
Eneo tulilopo ni eneo la hospitali mpya ya wilaya ya Kwimba. Wilaya ilipokea fedha na kwa ajili ya kutekeleza mradi wa hospitali ambayo leo mnaiona. Mpaka sasa jumla tumetumia bilioni 4.5 tangu mradi ulivyoanza mpaka sasa tumekamilisha majengo haya. Hatua ya mradi umeshakamilika na huduma zote zimeanza kutolewa hapa.